Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Kama kawaida, kabla hatujaanza darasa, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuhusia dua. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Waliokuwa na madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilishie watoto wetu. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Darasa letu tuko katika kuelezea as-sabr, subira. Subra tulielezea kifungu cha kwanza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha watu wasubiri. Na ilikuwa yatosha ikiwa jambo Mwenyezi Mungu ashatuamrisha tosha. Lakini binadamu subhanallah, angalia Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, wakati alipoelezewa na Makureshi, umesikia bwana, rafiki yako mpya aloitoa, ili rafiki yake ni nani? Rafiki ya Sayyidina Abu Bakar ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ametupa mpya bwana. Ehe, mpya gani hiyo? Bwana amekuja na moja kali hiyo. Si wajua tena wale watu wa shere. Ati Mtume amekuja na kali. Ipi hiyo? Sema bwana, jana mpelekwa Baitul Maqdis, jana jana amerudi. Swala alowauliza ni hili tu. Amesema? Ambaye amesema in kana qala faqad sadaq, amesema kweli? Si amesema? Maadamu amesema kweli, kwa sababu mimi sitarajia sema lo ila litakuwa nini? Sasa Mwenyezi Mungu ameamrisha, ilikuwa mwenye imani kamili. Je, Mwenyezi Mungu Allahu amaraka bidhalik? Hili ni neno linena mwanamke, mamake Nabii Allah Ismail. Nabii Allah Ibrahim alipomuacha Maka, sehemu hakuna maji, sehemu hakuna miti. Rabbi inni askantu bidhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. Sehemu haina makulima, sehemu haina maji, umwache mke na mtoto mdogo bila ya kumpa taarifa yoyote. Bwana, so umeketi na mke wako, mke wangu bwana, mimi kadhaa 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 kadhaa, sawa. Memuata ule ondoka. Bwana, hey, mbona wenda wewe? Mimi nimetumwa na Mwenyezi Mungu nenda mahala fulani. Allahu amaraka bidhalik, Mungu ndo amekuamrisha na sisi tuate hapa hali hii. Akamwambia naam, Mungu ameniambia niwate hapa. Qalat idhan falan yudhayyana Allah, ikiwa madamu ni Mungu si akili zako, khalas lan yudhayyana Allah. Hakumuuliza tutakula wapi, tutakula nini, tutakunwa nini. Wela we panga kwako tu nyumbani, ondoka, maya kisima yako si haba, hata kama yana chumbi chumbi, lakini angalau yako. We bosi, Safari za wapi wewe? Tuleni wewe huko mambo kazi, hawe ukisafiri. Lakini angalia watu wakisha kulijua jambo hili latoka kwa Mwenyezi Mungu, khalas, hakuna tena tasaulati, masala mengi masala mengi. Allahu amaraka bidhalik, ni Mungu amekuamrisha utuate sisi hapa. Naam, Allahu amarani bidhalik, idhan falan yudhayyana Allah. Ikiwa Mungu amekuamrisha hatotuata, khalas. Hii ndio itakuwa yatakiwa hali ya muumini. Wakati anaposikia maamrisho yoyote asiangalie natija yale maamrisho. Sikia mtu atakuja akwambie, bwana ustadh, nikileta dua hii nitapata nini? Mwambie utapata kwa umemwomba Mwenyezi Mungu, haikutoshi hiyo? Kwa wewe tu umefanya nini? Umemwomba Mwenyezi Mungu? Au wewe si sharaf, wewe si utukufu kwako wewe kumwomba Mwenyezi Mungu? Dua hii nzuri, kumwomba Mwenyezi Mungu kokote nkuzuri, kokote. Lakini la, sisi wataka faida yake itakuwa nini? Nitapata nini? Mambo yatakuwa mazuri? Nishati ajue zile mwaitaje natija, mtazitaje result zile. So, mkiinuka usiku swala usiku usiku sana, faida yake nini? Kama ilikuwa haina faida ungeswali? Haina faida ungeswali? Ya haitoshi wewe kuinuka usiku, ni kwamba umeamua kuzungumza na ule umpendaye privately. Kwani mtu akiketi na ule mpendaye lazima afanye jambo? Kule kuketi tu si furaha? Yaani wewe mke wako akwambie, mke wako tena umpendaye tena pangine waogopa asikushopoke, akwambie leo bwana nataka tukae tu, utamwambia hii kama nkukaa tu sitaki. Pendavo habibi, habibti utakavo, utavunda na shingo hata kama haivundiki. Maana kuna wengine shingo yao shingo kitwa na mabega sawa sawa, utakumuuliza hey, bwana ile pige jeki hiyo shingo ionekane, lakini hapo hapo kile kile kishingo atakivunda. Sawa mpenzi, ha? Sasa wewe yani kuketi na Mola wako mpaka uwe na shida, kuketi na Mola wako mpaka uwe na haja, kuketi na Mola wako mpaka uwe na maombi. Huamui tu mimi leo nataka kukaa na mpenzi wangu Allah jalla jalalu. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, kadhaba man yad'i mahabbati, mrongo anayedai anipenda mimi. Wa idha janna alayhi al-lailu nam, usiku ukimwingilia hulala. Mrongo huyo. Kwa nini ya Rabbi ni mrongo? Alaysa kullu habibin yuhibbu an yakhluwa ma habibi, si kila mtu apenda kuwa faragha na mpendaye? Wewe unipenda mimi, mbona ukai na mimi privately? Lakini matatizo yakikupata utamsikia mtu tena akuelezea wazi tena, bwana mimi siachi kuinuka usiku. Kwa nini? Na matatizo. Kama ulikuwa huna. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha jambo moja zuri jamanini, tukiwa nalo hili wallahi halihitaji tahajjudi, halihitaji sadaka, halihitaji kuleta dhikri, halihitaji kukaa msikitini sana. Jambo gani? Taaraf ila Allahi fi raha, jipendekeze kwa Mwenyezi Mungu wakati huna shida. Kwa nini wajipendekeza kwamba wampenda? Yaarifuka fi shida, yeye mwenyewe atakutambua wakati una matatizo. Khalas, huyu mwetu huyu. Si uone wewe wale, walillahi almathalul ala, watu wakati wa kampeni wanavyojipendekeza, ha? Kati sasa, sasa wakati mambo yamekuwa khalas, tutajulikana, au tulikuwa naye, au tulikuwa naye, basi Mungu zaidi. Na uzuri wa Mungu sasa ni kwamba hakuati tena. Huyu waweza kumfanyia kampeni usilale usiku mtana, mwisho wake kupiga kiatu. Au hamuyaona eh? Lakini niambie aliyotauliwa na Mungu kisha akatupwa ndiani. Nitajie mmoja tu. Mmoja tu alichaguliwa na Mwenyezi Mungu akawa ni ibadullah kwa mahaba, Mungu akamchagua kwa mahaba kisha akapigwa kiatu. Hakuna. Haijatokea wala haitotokea. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutesti kuangalia kwamba siku atakuchagua hakujui. Akishakuchagua ashajua nia yako yote, maazimio yako yote, matakwa yako yote, everything, details zako zote. Kabla kukuchagua kujua, na wakati wa kukuchagua kujua, na baada ya kuchagua. Sisi ndio hayo, mjaribu tu. Kumbe ule alikuwa umenifanya mimi ni ngazi.
Ataka tu na mimi mpate kujulikana kwenye siasa, kisha kujulikana na yeye huyo ameanza chama chake. Subhanallah. Kwa hiyo mumin, jambo likishaamrishwa na Mwenyezi Mungu khalas, tosheka, hana haja kutafuta kuna natija gani, kuna result gani, kuna faida gani. Lakini sunnatullah, Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu akituamrisha jambo alafu tuelezea faida yake. Aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa basi aqimi salata tosha, swali swali. Kwa nini ni swali? Swala itakukataza na mabaya, swala itakutengeza tabia. Lakini kwa yatosha, swali swali, wataka swali, utaki basi takuhesabu mimi. Swali. Funga funga, sumu tasihu. Funga natija yake na wewe pia utapata afia. Leo imethibiti wale wafungao Jumatatu na Alhamisi wakati na afia yao, hawa mara nyingi wa hawana maradhi, yani wako healthy kushinda wale wengine. Maana kuna wengine wameanza saumu wa Jumatatu na Alhamisi baada ya sukari zimekuya, pressure zimekuya, amechelewa kuanza. Mtu na afya yake akashikilia kila Jumatatu, Hamisi na zile ayyamul bidhi akawa atafunga mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15, hawa wako healthy kushinda watu wengine wote. Lakini wao wamefunga kwa ajili ni sunna. Sunna Mtume ametuhusia, hataki tukose kufunga, khalas mimi nafunga. Toa zaka, toa zaka, alikuwa tosha. Lakini la, tukapendekeza khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum, tukua mali yao yatawasafisha, safisha na tabia mbaya, safisha na ubakhili, safisha na uoga wa kufukarika. Tuambia hija, twende tukahiji. Man hajja falam yarfutha walam yafsuka rajaa ka yaumi waladatuhum. Ukienda ukihiji sawasawa, warudi kama siku ulizaliwa na mamako, huna tena dhambi. Yani Mungu atuamrisha kisha atupendekeza, subhanallah. Sasa Mwenyezi Mungu ameamrisha tusubiri, tukataya aya ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri wassala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukataza kutosubiri. Kinyume cha kutosubiri ni kubabaika. Haitakiwi wewe ubabaike. Babaika ukimkosea Mwenyezi Mungu, lakini katika maisha ya dunia hutakiwi ubabaike kabisa. Na siku zote usibabaishwe na matukio. Wewe kuwa na hadafu, kuwa na lengo, kuwa na vision, basi itakuwa vipi wewe focus? Mwenyezi Mungu atuambiaje? Fa idha azamta khalas, wewe ukiazimia tawakkal, basi mwatie Mwenyezi Mungu. Angalia safari moja, kuna mnyama mmoja huitwa ghazal, sisi muita paa, lakini huyu alikuwa ni swara. Swara, mwenyewe swara, nune ghazali. Almuhimu tukua mnyama wote, ilikuwa amefikia wakati wa kuzaa. Ule mnyama akiinua mato namna hii, simba ule akipeleka mato huku, kuna jamaa na bunduki ataka kumuinda yeye. Akiangalia huku kuna mto, hayui kuogelea. Akiangalia nyuma moto waja, mwitu umeshika nini? Moto. Sasa kenda huku kuna simba, kenda huku kuna mto, kuna ngwena, kenda huku kuna mtu ataka kumuinda, huku nyuma hakurudiki, kuna nini? Moto. Afanye nini sasa? Hela kama wewe awe hukushauri tena kutamkia, niambie nende wapi? Utamwambia nende wapi? Lakini akasema mimi muhimu wangu ni kuzaa, mimi nataka ni focus katika hii kuzaa. Shauri yake, nitauawa, nitaliwa na simba, nitaliwa na moto, nitaingia kwenye mto. Mimi muhimu wangu kufanya nini sasa hivi? Vipi nitazaa? Basi kaangalia kwenye ile focusing yake ambayo yeye amefocus. Mungu, Mwenyezi Mungu kwa ni Mwenyezi Mungu, akaiteremsha mvua, na ile mvua kabla kuteremka likapiga radi, kupiga ile pepe, ule mwenye bunduki badala kumlenga ule swara kamlenga simba, kwa sababu ule umefunga mato. Da! Yeye mato amekosa kuona Na bunduki rasasi ikamwendea nani? Na Mungu ameteremsha mvua, moto ukafanya nini? Kazaa salama salimini. Sasa wewe saa ingine usiangalie kuna hili wewe watakalipi? Wewe hivi sasa muhimu wako nini? Basi stick katika ule muhimu wako, alafu mwatie nani? Allah. Basi qulillaha thumma dharhum fi khawdhihim yalabun. Mwenyezi Mungu asema wewe qulillah, sema mimi Allah, basi mimi namwakilia Mola, basi ndio muhimu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kubabaika, na siku zote kawaida hubabaika mtu ambaye kwamba hajui yani nyuma yake kuna nani. We angalia mfano, nikupe mfano kimaisha mwanadamu. Wewe mathalan hapa Mombasa, Mombasa mkubwa wa kiserikali ni nani? Gavana si ni kwa sisi alioteuliwa na serikali. Gavana hakuteuliwa na serikali. County Commissioner, si ndio? Gavana hakuteuliwa na serikali. Gavana tulomteua nani? Ingawa hawa magavana huteuliwa na sisi, kisha wao huwa manufaa ya serikali badala kwa manufaa yetu. Ajabu, watu tuliowatagua nani? Sisi. Mwishowe manufaa wao huwa wao henda wakaifanyia kazi mahala hawakuteuliwa. Magavana wengi hapa Kenya kazi yao ni hiyo. Na ilikuwa sisi tumewataua, sisi ndo tuwatoe. Tuwatauao sisi, wanaowatoa serikali. Na sisi tukitaka kuwatoa serikali, maadamu wawataka wanufaisha, wawata. Bwana basi hatumtaki tena. Mwataka lipi tena? Maandamano kila mji katika kaunti, hatumtaki, hatumtaki. Nyi bado sisi twamtaka. Sasa ule alotaguliwa na serikali hapa Mombasa mkubwa ni nani? Huwa ni county commissioner. Ni rafiki yako sana. Ni rafiki yako sana. Kweli wewe utaogopa kufanya jambo lipi likufanyalo usiogope? Wajua kwamba mimi niko na nani? Niko na ngome ya kisawasawa, nikimpigia simu na yeye amekwambia bwana, sikiza hii simu mimi hizi namba sijapeana mtu, hii namba wewe ukiwa na emergency yoyote pigia mimi. Na ushawahi mathalan mara moja mbili kumpigia, sema boss, iko shida gani? Hapa kidogo tu nilikuwa nimesimamishwa na huyo, mpe simu. Sasa wapata tumaineni, nani utulivu, ukajimakini kutembea wakati haifai watu kutembea. Kafi umeanza wewe mwenyewe wenda akusimamishao, halo, huyu amenisimamisha. Si ndio? Sasa wewe una Allah. Una Allah. Kweli kuna kitu kitakubabaisha? Manake huyo county commissioner kuna mahala na yeye atafanya nini? Atakwama. Sio kuna mahala ukamwa. Huyo president kuna mahala hufanya nini? Yo president upiga mayowe. Ilikuwa president anene, BBI BBI, lakini BBI hatuitaki. Waambie wazi. Mi rais, tulokutaua sisi. Hutotupangia mambo mengine utakayo wewe. Mingine fanya. BBI hatutaki. Utaipitisha wewe kama wewe sawa, lakini kama nkupitisha kwa mtazamo wetu hatutaki. Lakini Mungu hakuna mwambia hatutaki. Huko anaweza kumkatalia Mungu, Mungu alitaka akatae. Hebu niambieni kuna jambo gani Mungu haswa alikuwa amenena mimi haliwezi kuwa hili na likawa. Wametaka sana kuweka waungu, wamekuwa waungu. Haiwezekani. Pengine mtu anaweza kunena mbona watu fulani hufanya kwa jeuri? Mwenyezi Mungu amewaruhusu wafanye jeuri. Lao akikataa hakuna tena jeuri, hakuna tena jeuri. Na wewe dalili hii ni sasa. Mwaka huu angalia. Hakuna alokula Christmas, hakuna alokula New Year, hakuna alokula mwaka wa Kiislamu, hakuna alokula mwaka wa Kiyahudi. Kila mmoja ana heshima yake. Na hata ukampa ofa. Huku kwetu jamani tushukuru, kuna watu hata ukawapa ofa ya kutoka hawatoki. Ofa bure, tokeni disco bure, nenda weke. Na kiao wewe, unawazimu hata kunipeleka kwenye corona. Huku kwetu alhamdulillah tushukuruni. Wallahi hali Mwenyezi Mungu aiondoe. Leo nimesoma makala wanasema baada ya miezi miwili corona khalas, hakuna tena corona. Wao wanasema tena ni kutoka Oxford America.
Baada ya miezi miwili corona itakuwa imekwisha. Basi yani kutuja kutupiga masindano kama ng'ombe wa giredi. Ala kulli hal, mfano nilotoa nataka kufikisha ujumbe kwamba jamanini, tumtegemeeni Mwenyezi Mungu kikweli kweli, tusijaribu, tuamini kwamba sisi tuna Mola. Kuna bwana mmoja alikuwa akipiga kelele akisema wa karabah, wa karabah. Hili ni neno la Kiarabu, yani mateso yangu. Akasikia sauti ikimwambia ondosha kafu utajibiwa. Wa katika lugha ya Kiarabu yani si Waswahili husema na sisi kule kwetu nena mame, mbavu zangu, shingo yangu, ile ndo Kiarabu wa karaba. Karbun ni mateso. Sasa yule akamwambia ondosha kafu utajibiwa. Manake usiseme wa karaba, ukiondosha kafu utanenaje? Wa toa kafu tu. Wa rabbah, Mola wangu. Ya salam. Badala kunena makero, nena Mola wangu. Sikiza atakavyokujibu. Usinene Mola wangu, basi mwatie yeye ile ashajua ya nini. Mwenyezi Mungu ukisha kumlilia tu Mola wangu, Mola wangu, ameshayua. Hana hakwambii Mungu hala nenda kafanye test ya kifua, nenda kafanye test ya matumbo, tayari. Alhamdulillah. Lakini ni nani anenao maneno hayo? Baba ika huku, baba ika huku, baba ika huku, mpaka mwisho ndio utasikia mtu, bwana mmemwatia Mungu sasa. Kisha yeye atalaumu, nilimwatia haikuwa lolote. Hukumwatia. Umekosea budi. Na Mungu hataki ukosee budi, Mungu ataka kuanzia mwanzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tastajil lahum. Jamanini, hakuna watu alowapenda Mwenyezi Mungu kama mitume, wala haitotokea. Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nas. Utume anaochagua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata. Mungu anajua huyu afaa kuwa mtume au hafai. Hakuna watu waliowapenda kama mitume, na mitume pia wamepewa mitihani. Sasa wewe wataka uwe mwema hiyo usiondwe kabisa. Ahasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ha? Mungu hayapanga mpangono kwamba wewe ati umemwamini Mwenyezi Mungu usipate mtihani wote. Lazima utapata mtihani, kwa sababu ule mtihani moja katika faida yake ni kukupandisha daraja na kukufutia madhambi. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, subiri kama walivyosubiri wale ulul azmi minar rusuli. Mitume wako quality. Kuna hawa ulul azmi ambao ni mitume mitano hawa, mitume watano hawa, Nabii Allahi Nuh, wa pili Ibrahim, watatu Musa, wa nne Isa. Ukitaja Musa kila mmoja wa baada Musa ni Isa. Watano kiboko yao naye nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subiri kama walivyosubiri hawa. Naangalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wajua siku zote kila ukitazama mwenzako amepata shida kushinda wewe, yakupa wewe ufanye nini? Usubiri. Nakumbuka kisa bwana, siku moja kuna mwanachuoni kama mwanachuoni, lakini huyu huja bwana na mashtaka kadhaa na mashtaka. Siku hiyo akawaambia wale watu darasani, bwana kila mmoja nitaka andike ile matatizo yake, muniletee karatasi. Wote wakaandika karatasi karibu 300 zikawekwa pale, akamwambia zitangamanisheni, zikatanganywa, ambia haya nyote mna matatizo, kila mmoja atukue karatasi hapo.
Aangalie matatizo gani yeye ataweza kuyabeba. Kila mtu kila kiangalia na anataka ile ile yangu. Maana kila angaliao matatizo yaliyomo ni makubwa kushinda kisu. Hii si yangu, hii si yangu, tukua hiyo, sitoyaweza, haya makubwa. Kwa hiyo kila ukikaa wewe ukiangalia kuna wenzako wana matatizo makubwa zaidi kushinda wewe, hukupunguzia. Na ndio alikuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa ilikuwa ilivyo ni kinyume, lakini anataka kutufundisha sisi. Alisemaje? Rahimallahu akhi Musa, Mungu amrahamu ndugu yangu Musa. Laqad udhiya akthara min hadha fasabar, aliudhiwa zaidi kuliko nilivyoudhiwa mimi akasubiri. Hakuudhiwa zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ataka kutuonesha kwamba siku zote tazama mwenzako namna gani alipata shida akasubiri, kwa nini wewe usisubiri? Hata siku moja kulipatokea accident, mmoja miskini akakatika kichwa mbali, mwili mbali, wengine wakakatika miguu, nguu, mvundika mkono. Sasa juu hakufika pale, akaona wale watu waliovundika vundika mikono na miguu hulia, akamwambia nyinyi bwana hamna subra, mwendani wenu kichwa kimekatika, makini hapigi kelele, nyinyi mikono tu na vidole mwalialia. Sasa wewe kwa mtu ataka katika kichwa afanye huyo kitu haswa kimekatika kiko mbali na hali halalamiki, afanye mesubiri mwenyewe makini. Nyinyi hulalamika, wewe umevutika kidole, wewe umevunjika mbavu, wewe sijui umeumia mguu, makelele wa angalia futuku. La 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 la, si hivyo. Huyo hakufahamu, huyo amekufa, atalia hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia subirini basi, kama hamuwezi kusubiri kushinda wengine, subirini kama mitume. Hutaki wewe kuwa na fadhila ya kuwa wewe wasubiri kama alivyosubiri mitume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wenye kusubiri. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Sisi tulimpata yeye sabiran, apenda sana kusubiri. Ni'mal abdu, neema ya mja ni yeye apendaye kusubiri. Sababu kwa nini akawa subiri? Mkimwona mtu ana tabia kusubiri, huwa ana tabia hii, innahu awwab, ay rajaa, apenda sana kurudi kwa Mola wake, apenda sana kunena inna lillah wa inna ilaihi. Hii ndio dawa ya kusubiri. Na hii aya kuna watu ufahamu hufai kunena ila akiwa alokufa Muislamu. Jamani, hii si dua. Ukinena inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, huyamuombea maiti lolote. Na kisa kingine utasikia mtu umwambie fulani imekufa na mtu mwenyewe si Muislamu, ukisema inna lillahi wa inna ilaihi, shekhe si Muislamu. Sasa alikwambia kwani ambaye si Muislamu si wa Mungu? Maana yake inna lillah, sisi sote manani? Hata ukafiliwa na paka, bwana paka wako amekufa, inna lillah, maskini shekhe ametanganyikiwa. Paka pia unena inna lillah. Kwani paka si wa Mungu? Na amerudi kwa nani? Kwa Mungu. Walillahi mulku samawati, kala kilioko mbinguni ni miliki yake, kilioko ardhini ni miliki yake. Chochote ukikipata, angalia Mwenyezi Mungu atuambiaje, alladhina idha asabathum musiba, msiba aina yoyote, tatizo yoyote, qalu inna lillahi. Haimaanishi inna lillahi umemuombea dua. Kuna wengine hucha kunena inna lillahi ati kwamba alokufa pengine mteja, alokufa ni muovu. Inna lillahi maana yake si dua. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun maana yake sisi sote ni miliki yake na sisi sote tutarudi kwake. Sasa hii hukupa wewe mwenye kusema ukahisi kwamba huna hukubabaika, kwa sababu unajua ndio mpangilio ulioko. Lakini kuna watu hawasemi hii mpaka amemaliza. Sasa haya, inna lillah, melia mpaka hana tena kilio. Sasa tena kulia na kubabaika haitakiwi. Inna wajadnahu sabiran, sisi tulimpata yeye ni mwenye kusubiri sana, hashtaki, halalamiki.
Hababaiki. Neema al-abdu, neema ya mja ni yeye, innahu awwab. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu tena, wasabirina fil ba'sa'i wadh-dharra'i wa hina al-basi ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kubwa zaidi katika subra, Allahu yuhibbu sabirin, Allahu yuhibbu sabirin. Jamanini, wallahi hakuna ghaya, upeo, lengo, hadaf ya mumin ni kuwa kipenzi kwa Mwenyezi Mungu. Yoyote akiwa afanya lolote lengo sikupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, bado hayaelewa huyo. Kitu kikubwa mumin atakiwa akiweke katika mato yake kwa Mola wake ni vipi atakuwa ni kipenzi kwa Mola wake. Basi angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Taif, wakampiga akatoka damu, wakamuumiza. Alimwambia, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas anta rabbi wa anta arhamur rahimin ila man takiluni ila dha'ifin yatajahamuni au ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ikiwa hukunikasirikia, basi si tatizo hili. Lolote litakalokunifikia, tatizo lolote, shida yoyote, mabaya yoyote, magumu yoyote, makero yoyote, ikiwa yamenifikia lakini sio kwamba wewe una hasira na mimi, fala ubali, sababu mimi lengo langu nipate radhi zako. Ikiwa mimi kuumia, ikiwa mimi kufukarika, ikiwa mimi kuteseka, ikiwa mimi kutabika ndiyo sababu ya kupata radhi zako, sijali, kwa sababu mimi ni hitaji yao ni mapenzi yako. Basi hilo ndio lengo la mumin. Na yoyote ambaye kwamba atafanya chochote lakini lengo lake si kupata radhi ya Mola wake, hayayua malengo. Na ndio Mtume akatufundisha siku zote tuseme Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika. Dua heni majumbani, sisi hii dua tukusomeshwa chuoni, tumesoma majumbani siku zote, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Sijana ya alima sirri minna, siku hizi vijana hawajui tena hiyo, kuna fereha na fedheha. Jana wadogo wapenda fedheha na fereha. Haya atakwenda kwa fedhehi. Ule zipindi zile za kina ZTV siwi. Ha? Zile ngula zile zipindi za ZTV Wahindi wa kunena Kiswahili. Subhanallah, mashetani wana bidii, wamkwenda kwa tukua Wahindi mpaka wakawafasiri na Kiswahili, wakawatukua Waturuki wakawafasiri Kiswahili. Akhi, si mtufasirie Qur'ani. Subhanallah. Jamanini, jamanini. Kul mata'u dunya qalil, ni machache, maisha pia ni machache. Tuangalieni yenye kutu. Nyumba magharibi na isha zilikuwa haziwashwi redio, zilikuwa haziwashwi TV, zilikuwa yo majumba yamekuwa hayawashwi tena adhkari. Magharibi nyumba zilikuwa ni miko. Hakuna, haiwashwi kabisa. Hatutaki habari, hatutaki mubtada. Habari gani hizo? Zina ukweli gani? Habari iliyokuwa ukweli utaipata ndani ya Qur'ani. Habari ya ukweli ni ile aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tatajafa junubuhum anil madaji'i. Magharibi na isha kazi yao hawalali, hufanya nini? Yaduuna rabbahum khawfan wa tamaa, humuomba Mwenyezi Mungu. Ndio kawaida yao. Baina magharibi ya mtu alikuwa hataki kusikiliza fulani maneno kadhaa, akinena ndio kumekuwa nini? Wamenena mno. Faida yake nini? Lipi hata moja walolihakikisha wakalifanya? Lipi hata moja waloliahidi wakalitenda? Porojo nyingi tu, pwaji lingi tu, balbala nyingi tu. Haya ndio ya uhakika aliyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukaketi baina magharibi na isha, ukamtaja Mola wako, ukaleta adhkari.
Haya ndio itakuwa na maana hapa duniani na kesho akhira. Na haya ndio alikuwa akihifadhi miji, na alipowatoa haya balaa yakaingia mijini. Ya rad Allah Allah, wallahu yuhibbu sabirin, Mwenyezi Mungu awapenda. Ukisubiri wapata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakutoshi wewe kuwa Mungu akupende? Hutaki wewe kupendwa na Mungu? Wallahi lao tungejua ladha na usingizi aupatao ule alopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya salam, mahaba. Yallah bidharra, ule alikuwa akiomba yallah bidharra min mahabbatillah tughnini an kulli ma siwa Allah. Dharra basi, hata kimahaba ukipata dharra katika mahaba Mwenyezi Mungu atakutosha. Jua mahaba ya Mungu khalas, ni kuwa wewe hufanyi ila akitakacho Mungu. Mwenyezi Mungu anena katika hadithi al-Qudsi, fabi yatakallam wa bi yasma wa bi yuntiq wa bi yanzur. Mwenyezi Mungu akimpenda mja, mkono wake hauinui ila apendapo Mwenyezi Mungu, guu lake halendi ila apendapo Mwenyezi Mungu, sikio lake halisikizi ila akipendacho Mwenyezi Mungu, ulimi wake hauzungumzi ila apendacho Mwenyezi Mungu. Subhanallah, subhanallah, angalia raha gani hii. Wala in saalani la u'tiyanna, akiniomba kitu chochote lazima mimi nimpe. Ha? Kwa nini? Nampenda. Angalia, Mungu hujilazimisha jambo, si lazima kwake, lakini anena mimi nikimpenda mtu, wala in saalani, na apa kwa utukufu wangu, aapa Mwenyezi Mungu, wala in saalani la utiyanna, akiniomba mimi nitampa, wala in istaadhani la uidhanna, na akijilinda kwangu mimi nitajilinda, nitamlinda. Ma ya Rab, nilinda na mimi na sharia fulani, Mungu mlinda. Linda na mimi sharia watu fulani, Mungu mlinda. Wale kila akipanga, mbona vipi huyo alindwaye na Mungu hakuna awezaye kumuingilia kabisa kabisa kabisa. Na hakufanya kazi ngumu, si ngumu kupendwa na Mungu, nyepesi sana. Sikiza hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu anena hii, anena ma taqarraba ilayya almutaqarribun, hawaikurubishi kwangu mimi kwa wenye kuikurubisha, bimithli ma adai maftaratu alayhi, kama kutekeleza yale nilomfaradhia. Hakuna kitu Mungu apenda wewe ujikurubishe kwake yeye kama kutekeleza yale ya mambo ya faradhi. Kisha akatwambia wala yazalu abdi, hawachi mja wangu, yatakarabu ilayya bin nawafil, atajikurubisha na mimi sasa kufanya sunna. Sasa faradhi ameshazikamilisha, sasa ameingia kwenye kufanya nini? Sunna. Hatta uhibba, hatta uhibba, mpaka mimi huwa nampenda. Kwa nini? Kwa nini mapenzi yamekuja kwenye sunna? Kwa sababu ni sunna za kipenzi cha nani? Allah. Zilipokuwa sunna zile ni za kipenzi cha Mtume swalla sallam, na wewe ukawa wazifanya, Mwenyezi Mungu akakupenda sasa, kwamba wewe umependa sunna za kipenzi chake. Kisha aelezea sasa hali ya yule anayependa Mwenyezi Mungu, asema fa idha ahbabtuhu kuntu, waingia katika dairatul kuntu, nikisha kumpenda mimi huwa sio yeye huwa, Mwenyezi Mungu huwa kuntu samahu, mimi ndo huwa sikio lako, yani sikio lako la Mungu. Sisi Waswahili unena ule una sikio la Ibilisi, ule una sikio la nani? Shetani. Sana unena ule sikio lake la shetani halisikii muadhini. Basi kuna na watu sikio lake la Rahman halikosi muadhini. Nakumbuka kulikuwa na mzee kule Amu, Allah yarhamu, ilikuwa apenda mno kulala sana, umuona hapo wewe hulala. Nalimuuliza siku moja, wewe ni kitu gani ambacho kwamba hukufanya wewe usilale? Asema muadhini. Nikisha kusikia muadhini sina usingizi wote uruka. Mimi naweza kulala mahala popote hata ndani ya mai, lakini siwezi kulala muadhini ukiadhiniwa. Subhanallah. Kwa sababu gani? Sikio lake la nini? Sikio lake la Mungu. Allahu akbar, khalas, usingizi wote hakuna tena. Sasa ni Allahu akbar. Mungu ni mkubwa kushinda usingizi. Mwingine Allahu akbar, kibaridi bwana, lavuta ile bedsheet. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Mshikio lazima liwe moja, ima la Rahman au la Shaitan. Kuntu sam'ahu, kuntu basarahu, kuntu wa lisanuhu allati yantiqu biha. Ulimi wako wa Mwenyezi Mungu, huneni ila maneno ya Mungu. Kuna watu hawajui kuna na maneno ya Mungu. Urongo, kusengenya, kufitinisha, kugombanisha. Na kuna watu hawajui maneno haya. Ye ni dhikri, sala ya Mtume, amri bil ma'rufi, nahi anil munkar. Subhanallah. Utaujua mwenyewe ukitaka kujijua, angalia sikio lako la furahi kusikia nini. Kuna watu wakisikia Qur'an, la funga na wewe bwana. Toka msikitini darasa, kuya nyumbani Qur'ani. He, mtatuchokesha bwana. Mtatupasua mashikio bwana. La kidogo na situpumbae bwana kidogo. Tutie hapo. Hela turushe roho katiti, hairushe. Sekaruka isirudi tena. Subhanallah. Sasa hakuna katika kitu ambacho ni muhimu kwa muumini kama kutaka mapenzi. Sasa mmoja katika kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kuifundisha kusubiri. Watuambiaje? Wallahu yuhibbu sabirin. Na ukisubiri si mapenzi tu. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna vitu ameweka malipo yake. Mwenye kufanya kadhaa malipo yake ni kadhaa. Mwenye kufanya kadhaa, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Mungu asema mwenye kufanya lema lolote moja utalipwa kwa 10. Wallahu yudhaifu liman yasha. Kuna wengine hupewa na zaidi. Lakini kuja kwenye subra, asubiriwa ulipwa ngapi? Asubiriwa ulipwa ngapi? Subra si jambo jema, lakini halina limit. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wajua, nikupe mfano. Kuna bwana ameweka kazi fulani, ukifanya watu ulipa 300, yeye utakupa 3000. Kazi ile ile watu kupa 300, yeye kupa 3000. Kisha nene, kazi hii mtu akifanya, najua mimi cha kufanya nini? Najua mimi cha kufanya nini? Cha kumlipa. Na wewe wajua ule bwana akilipa ufanya nini? Hulipa. Akilipa hulipa. Sijui nani mtu huyo ulimwenguni. Sawa? Kweli wewe utaata kuifanya kazi hiyo? Ni mumenifahamu au bado hamjanifahamu? Yaani mtu amekwambia bwana wewe unao tukutuku, akanena yeye nayo. Mimi kawaida humlipa mwenye tukutuku kunipelekea kitu mahala fulani shilingi 3000. Watu ulipwa 300, yeye ulipa 3000. Lakini wewe nataka unifanyie kazi, malipo najua mimi, sikutajii nitakulipa ngapi. Wewe utakuwa tarajia ngapi? Kwenye laki huko, au sio? Na huyu bwana ikiwa chajulikana hukupa cha juu sana. Je, sasa nikwambia mimi nitakulipa tena mimi mwenyewe? Hakumwatia hata sekretari wake, mimi utakuja kwangu kutukua. Sasa hunu ni mfano wa kiubinadamu tu. Sikiza, sikiza, sikiza. Subra hakuna atakaye kukulipa, hata malaika hawajui malipo yake ni ngapi. Malaika wewe tu kwa Jibrili muulize, Jibrili vipi? Lao onane na Jibrili muulize, bwana mimi nina subra sana, nitalipwa kiasi gani? Sijui. Kwa nini? Mungu hakutaja, amesema ni yeye. Hakuna malaika atakaye kulipa watu subra. Kuna malaika kulipa swala, kila amali uifanyayo kuna malaika wake amewekewa. Ukifanya wewe hukufanya nini top up, si ndio? Mwaita top up, ha? Hukutilia, hukutilia, kurushia. Ila subra hakuna malaika arushao, zatoka kwa Mungu mwenyewe. Na wewe pesa yako ya kutukua thawabu za subra huna hapa mpaka huko. Akikitiwa mara moja tu itapasuka. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na ile hakuna aliyezao ila yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwingine yoyote alonacho chochote kina hesabu. Tajiri mno, lakini mali yake ana hesabu? Hayana hesabu. Uko mtu tajiri ambao kwamba ana senti ambazo hazihesabiki? Mimi wauliza nijibuni. Uko ulimwenguni tajiri mwenye senti ambazo hazihesabiki? Lazima uko. Karuni pia hesabika. Ni ngapi sikuzihesabu mimi, lakini zahesabika.
Nawe nazo na nene zimejaa Mombasa tele senti dhahabu na nini, tutaweza kuzihesabu au tutaweza? Agiza watu milioni watazihesabu hawatazihesabu? Mwisho wa kuisha tutapata kwamba matrilion, trilion, nirilion, ziri, mpaka si mwisho ni kuanzia kuna milionia kisha na bilionia. Hizi nazo enda kinyume, ilikuwa milionia baada ya M iwe nini? M baada ya M N iwe nirlionia, si ndio kwenda mbele mpaka zirlionia, sawa? Lakini kumeanza million, billion, trillion, kisha baada ya trillion zero, zillion. Haya tutafika kwenye hesabu sasa. Yoyote akikwambia mimi nitakupa bighairi hisab, ni kwamba sina hesabu fulani nimeiweka, lakini yeye ana hesabu, kwa sababu yeye mwenyewe anachokimiliki kina hesabu maalumu. Jamani, mnifahamu hapa? Tunene ule tajiri mkubwa ulimwenguni akwambia, bwana, kazi hii ukinifanyia nitakulipa bila ya hesabu. Akulipa atakachokulipa, lakini kitakuwa kinao hesabu. Kwa nini kiwe na hesabu? Kwa sababu mali anayomiliki yeye yanayo hesabu. Kama alikuwa amiliki mali ambayo hayawezekani kuhesabika, hayana hesabu, manake yako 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 yako. Wewe sifu yalivyokuwa mwisho utafika mpaka hapa. Ni hesabu, si hesabu hiyo? Lakini je, ya Mwenyezi Mungu yana hesabu? Sasa ndio yeye peke yake aweza kulipa bighairi hisabu, mwingine yoyote hawezi. Lakini je, twataka malipo haya bighairi hisab? Kazi rahisi tu, innama yuwaffa sabirun. Subiri. Mtu amekutukana, subiri. Mtu amekusengenya, subiri. Mtu amekukosea, subiri. Angalia tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akatwambiaje? Wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, mukisubiri Mungu huwa pamoja na wewe. Wa in tasbiru khairul lakum, na mukisubiri ni bora zaidi. Haya ni baadhi yalofungamana. Subra ni mlango mrefu sana. Angalia leo tumeeleza masala tukanena haya yote yale tulioelezea, natija yake hupatikana katika nini? Kusubiri. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.